Majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye alituwezesha mimi na wewe unanitizama kuweza kuwa salama, na tuwaombee ndugu zetu waliokuwa hospitalini, tuwaombee wazazi wetu waliotangulia mbele za haki na wenzetu waliotangulia mbele za haki, na Mwenyezi Mungu atujalie maisha marefu yenye kheri fi dunia fil akhirah kwa sote. Lakini tumie fursa hii kumuombea Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, na taifa letu Mwenyezi Mungu aendelee kulipa amani na aweze kufungua fursa nyingi kwa vijana wengi wa Kitanzania. Ninazungumza haya yote na dua hizi zote, ukimwona mtu anaomba hivi ujue mtu anahitaji amani. Ninakwenda kuunga mkono kauli ya vijana wa Dodoma, kauli aliyozungumza ndugu yangu Kasim, never, never again, si ndio hivyo eh?
Yeah.
Never again, never again, never again. Nimezungumza mara tatu kwa sababu zifuatazo. Ushanifahamu eh? Ninazungumza hivi kwa sababu ninajua umuhimu wa amani. Ninajua umuhimu wa amani. Siku tatu tulizokaa ndani, kulala saa 12, tulilipata funzo kubwa sana. Tulilipata funzo kubwa na baadhi ya watu, nakumbuka kuna watu walisema mimi kuanzia leo sitaki tena kitu kinachoitwa siasa chafu. Sijui alikuwa kwenye siasa chafu ama hakuwa kwenye siasa chafu, hilo jukumu lake. Kwa nini hawa vijana wamezungumza haya maneno? Ni kwa sababu madhara walioyapata sio wao tu, madhara yaliyoikumba Tanzania tokea Tanzania imepata uhuru. Tanzania bara haijawahi kutokea kitu kama hichi.
Haijawahi, haijawahi.
Hiki kilitokea kipindi cha nyuma, hatutaki kukumbusha. Zanzibar ilitokea.
Naam.
Ushanifahamu? Hatutaki kuyakumbuza.
Huku haijawahi.
Huko hakuja kutokea, ndo mara ya kwanza. Na Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa utukufu wake ili jambo lisijirejee tena. Wale watu watakaokuwa na nia kutaka kurejesha kitu kama hichi tena, Mwenyezi Mungu awanyong'onyeshe na wabadilishe idea zao. Siwezi kuwaombea mabaya kwa sababu mimi mwenyewe mkosa huwa nakosea, siwezi kuwa na haki ya kuweza kuwahukumu, bali hukumu yangu kwa Mwenyezi Mungu awabadilishe nafsi zao. Ninazungumza kwa sababu kuna viongozi wa kisiasa kazi yao kila uchwao ni kuhubiri chuki na si chuki. Kazi yao kubwa ni kuhubiri chuki kila kukicha. Kazi yao kubwa ni kuhubiri mvurugano ndani ya nchi. Kazi yao kubwa ni kuhubiri Watanzania wapoteze maisha. Hawana ajenda kwenye siasa zaidi ya kuhamasisha Watanzania waendelee kufanya vurugu. Ukiwauliza, je, nyinyi mnanufaika na nini na vurugu hizi? Wao wananufaika na michango ya mataifa ya nje kwa kuwafadhili, kwamba kwa kuwa nchi fulani ina vurugu na nyinyi ndio chanzo, wanafadhiliwa fedha chama chao kwa kuwa hakina ruzuku. Sisemi ni chama gani, mwenye akili anaweza akafikiria. Kwa kuwa chama chao hakina ruzuku, kinategemea kipate pesa kupitia huko. Watanzania nawaita tena, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania, uhai wako ni muhimu mno, afya yako ni muhimu sana, utafutaji wa uchumi wako ni muhimu sana, si duniani tu, mpaka aliyekuumba. Unapotoka kwenda kutafuta riziki, uko kwenye ibada, upo kwenye ibada. Uwe na dini usiwe na dini, kaa ukijua uko kwenye ibada, kwa sababu wewe umeumbwa, hujui hata dakika zako 10 mbele zikoje. Nashukuru mimi na Yona na ndugu yangu Kasim tulijitokeza kuambia vijana msitoke, mtakuja kuumia kwa sababu mnaenda kuvunja vitu ambavyo sivyo. Msitoke vijana, tulilia, tulitoa chozi wa Tanzania, msitoke. Lakini kuna mashetani fulani, aliita ndugu yangu Joseph Yona hapa jina la ushetani. Kuna mashetani fulani wakawahamasisha vijana watoke. Wameumia vijana mpaka sasa hivi. Niwaambie ukweli, wana dhambi kubwa mbele ya Mungu. Ndio maana Watanzania tunasema never again. Na sasa hivi tumesikia kuna kiongozi kijiongozi kimoja kinasema kitahamasisha maandamano kuhakikisha mtu wao aliyokuwa ndani atoke. Ahadi kwa Watanzania, kwa pamoja tuungane Watanzania, tukiona kuna viashiria vyovyote vya maandamano tutoe taarifa kwenye vyombo vya dola kwa wakati. Tukiona viashiria vya stori kwenye kijiwe, tuwe sisi wa kwanza kutoa taarifa ili yasiweze kujirudia. Uzalendo ndo kitu namba moja. Usiruhusu mwizi akaja nyumbani kwako akaja akakutembelea, kesho atapata nafasi ya kuja kukuibia.
Kwa sababu atachora mchoro, atajua mazingira yote ya ndani. Hawa ndugu zetu wanataka kukaribisha wezi. Tanzania ni taifa lenye lulu. Yapo mataifa yana njaa duniani, na waambieni tu ukweli. Wanatamani Tanzania ipoteze amani. Wanatamani Tanzania ipoteze amani ili watu waje wachote mali zetu tulizokuwa nazo. Waje wachote mali zetu tulizokuwa nazo. Alafu utasikia watu eti oh, serikali ndio inachukua. Wewe nani kakwambia? Wafanyabiashara wa Tanzania wananufaika na taarifa hili. Leti kama wangekuwa hawanufaiki wasingeendelea kufanya biashara. Chunguzeni katika nchi ambayo kodi yake ni ndogo, licha watu wanasema kuna utitiri si wa kodi, katika huo ni uongo. Waende Marekani wakafanya biashara waone. Wafanyabiashara wengi waliokuwepo Tanzania wanaijua faida iliyokuwepo Tanzania. Kwa hiyo vijana tusije tukakubali hao wenzetu wanaohamasisha kwamba maandamano maandamano, angalieni age zao. Huyo mmoja na mvi tayari, huyo ambaye alikuwa nje huyo, angalieni na watu hao wengine, watu ambao dira hata ya maisha imepotea. Maana katika mwanaume kukata tamaa ni kosa, mwanaume kukata tamaa ni dhambi kubwa mno. Lakini wajomba wamekata tamaa na maisha, wanaamua kuhamasisha taifa hili livunjike. Ndio kama Twamu Ipaya akajifungia midevu, utakiwa beberu mbuzi beberu. Ushanifahamu? Eti sitoi nywele mpaka Tundu Lissu atoke, anamwiga mwenzake alivyokuwa gerezani amevaa amesuka dread. Mwenzako alikokuwa kule sio kuzuri. Ndio maana tunaambia Chadema kaeni sehemu moja, mimi nawataja jina. Ushanifahamu? Wakae sehemu moja, wamnusuru mwenzao kule alikokuwa kule anaumia. Yule ni Tundu Lissu, ni binadamu. Akitoka mpeni elimu. Hii nchi ina sheria, ina katiba. Alikuwa mbunge, anajua utaratibu wote na ni mwanasheria. Ushanifahamu? Sisi wa Tanzania tuna huruma. Na waambieni tu ukweli.
Sana.
Sisi wa Tanzania tuna huruma. Kakaa ndani mwaka mmoja tayari. Ushanifahamu? Kila mmoja anaombea tu atoke. Hata kiongozi wetu wa nchi anatamani Tundu Lissu awe nje. Naombeeni tu ukweli. Daktari Samia Suluhu Hassan anatamani Tundu Lissu awe nje, ila rais hawezi kuingilia sheria. Sheria lazima ifuate mkondo wake. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo kama kuna vijimamba mamba vidogo vidogo vinalazimisha eti sisi tuvunje tena amani, Watanzania tuwe kitu kimoja, tubadilike. Yaliyotokea tulioumia ni sisi, au watu walikuwa wanatuhumiwa wao? Ni nani alimuona rais akipanda daladala hapa? Niambieni, nani alimuona Tundu Lissu akipanda daladala hapa? Nani alimuona Heche akipanda daladala hapa? Zaidi wewe mwenzangu mwanachadema, wewe ambaye njaa inakusumbua kama mimi, ushanifahamu? Unahangaika, tafuta ugali wako fainali uzeeni. Siasa haijawahi kumtoa mtu kwa tajiri, uongo. Nawaambieni ukweli. Siasa, kuna mtu kumtoa siasa akawa tajiri? Hakuna siasa iliyomtoa mtu akawa tajiri, na siasa haikupeleki peponi. Kama kwenye una imani unasema siasa itanipeleka peponi, uongo mtupu. Siasa haikupeleki peponi. Matendo yako ya dhati na nia dhati na Mwenyezi Mungu ndio inaweza kukufikisha wewe peponi.
Bila shaka.
Sizungumzi unafiki, nazungumza kitu sahihi. Kwa hiyo usitumie mbinu ya kumuumiza Mtanzania mwenzako eti wewe kwa kusema ya kwamba tunakwenda kufanya maandamano ili tudai haki. Haki gani? Duniani narudia kusema mpaka kiama kinatawala, na waambieni ukweli, hakuna haki yoyote utakayopata kila kitu, kwa sababu binadamu, Mungu mwenyewe hajakupa haki yote, kwa sababu anajua utakufuru. Au nasema uongo?
Hivyo hivyo.
Mungu hajakupa haki yote, ndio maana una uwezo wa kumiliki uhai, kwa sababu ukipewa haki yote wewe utakufuru. Hata serikali pia yoyote duniani haiwezi kukupa haki yote, lazima usimame kwenye misingi, kwa sababu haki unasimamiwa. Kwa sababu binadamu ili aende ni lazima asimamiwe, awe na kiongozi. Kama tunavyoona Mungu amekatushishia mitume, ule ni mfano, sio? Unanielewa? Mungu akatushia mitume, huo ni mfano, ushanifahamu eh? Huu ni mfano. Namuita jamaa wangu mmoja bonge mmoja hivi, mtamuona. Siku ya maandamano alikuwa anaharisha kuanzia asubuhi mpaka jioni, alikonda kama ujiti. Atakuja hapa mtamuona, anaitwa Swai, ni bonge mmoja nakaa wilaya moja huko Kigamboni huko, ushanifahamu? Kwa kimsingi amani ni kitu cha msingi, amani ni kitu cha msingi. Huyu jamaa nataka mumuone leo. Swai, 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 na kuomba hapa, njoo.
Ambaye aliharisha kutwa mzima.
Njoo. Huyu aliharisha kutwa mzima, alikuwa atoki ndani. Njoo. Njoo sasa hivi hapa, watu wa Tanzania nataka kukuona. Ushanifahamu? Kwa kimsingi mimi niseme amani ndiyo kila kitu kwenye taifa hili. Uhuru upo kwa Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Ambako unaweza ukafanya ibada ukiwa huru, lakini duniani ukiachiwa wewe huru, ushanifahamu eh? Ndugu yangu utakufuru. Kwa hiyo serikali iko sahihi. Kama kweli wewe unadai uhuru, nenda kapige goti, mwambie Mungu nipe uhuru. Mungu hajakupa uhuru kwa sababu anajua madhaifu ya binadamu ni yapi. Kateni hichi kipande mpotoshe. Njoo hapa rafiki yangu. Huyu naombeni mumzumu huyu. Kipindi cha vurugu alikonda huyu. Angalia mwili huu hapa huu. Njoo hapa ndugu yangu. Huyu Swai huyu.
Baada ya amani.
Huyu unamwona amerudi baada ya amani, pande la mtu. Mmeliona hili? Hili ni pande la mtu.
Kabisa.
Mimi hapa mara tatu au mara mbili. Ushanifahamu? Huyu hapa watu kama hawa kipindi cha vurugu walikuwa wanapata shida. Mtu kama huyu maskini eti Swai, hebu waambie, wape ujumbe wanaopenda vurugu.
Mimi kwanza
Nakupa mic kabisa nyingine. Endelea.
Hakuna kitu kizuri duniani kama amani.
Sana.
Amani ndo msingi imara matunda ya taifa letu.
Kabisa.
Kuna watu wachache ambao wanataka kuvuruga amani ya nchi yetu. Tusiwape nafasi.
Yeah.
Amani kupotea dakika mbili tu, kuirudisha kazi sana. Tanzania yetu hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Ndio tulipozaliwa na tutafia Tanzania, tutazikwa Tanzania. Niwaombe sana ndugu zangu, amani yetu ndio tunu yetu, tuitunze, tusipotoshwe na watu hawa nje. Mimi yangu ni hayo.
Waambie ulipata shida gani kipindi hicho? Uliarisha ukawa kama ujiti.
Nilikonda sana.
Siku mbili tu.
Nilikonda. Ndugu yangu, nilikuwa nashindia mikate mikavu. Yote kwa sababu ya nini? Vurugu. Kwa hiyo niwasihi sana, amani yetu, narudia tena, ndio tunu yetu ya taifa letu. Tanzania yetu ni sisi wenyewe.
Asante. Jamani, huyu ilikuwa ni Swai na mimi naomba niseme niishie hapa. Never again, never again, never again.